Siku kadhaa zilizopita tuliweza kushuhudia Billnass akimvisha pete mchumba wake Nandy. Lakini tukio hili la Billnass kumvisha pete Nandy lilifanyika pale ambapo Billnass alimpigia magoti yote mawili Nandy. Lakini sasa hii imeleta mijadala kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akisema kwa nini amefanya hivyo. Kwake Mwijaku yeye ameweza kuposti katika kurasa yake wa Instagram, alafu akaandika #fact. Ujuzi kamili wa maarifa ya Biblia unastahili zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Tumeiga kila kitu toka kwa wazungu na kuacha mila na tamaduni zetu. Mwanaume kumpigia magoti mwanamke ni udhaifu na ishara ya umaskini wa imani. Warumi 14 mstari wa 11. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo asema Bwana, kila goti litapigwa mbele yangu na kila ulimi utamtukuza Mungu. Mungu pekee ndiye anastahili kupigiwa goti kwa unyenyekevu mkubwa sana. Shida ipo kwenye kufasiri maana ya maneno na kuelewa kile kilichosemwa. Billnass, najua ni ngumu kumeza, lakini ndio ukweli mtamu. Mkeo kabla yako alikuwa na mahusiano na wanaume kadhaa, na wewe kabla ya mkeo ulikuwa na wanawake kadhaa. Iweje umpigie magoti mwanadamu mwenye pumzi ambaye sio mkamilifu? Zaburi 95 mstari wa 6. Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Musa mtumishi wa Mungu hakumpigia magoti mkewe Zipora. Sasa kama Musa aliweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kwa ana kwa ana, hakumpigia magoti mkewe, Billnass wewe ni nani umpigie magoti Nandy, mchumba au mkeo? Kama Mfalme Solomoni alikuwa na wanawake 700 na vimada 300, angewezaje kupiga magoti kwa wanawake 1000? Tuna masikio na hatusikii, tuna macho lakini hatusomi wala kutazama. Ujuzi wa maarifa ya Biblia unastahili zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Zaburi 95 mstari wa 6. Njoni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Vipi, sauti inatosha nenga? DC hatukufundishi. See you at the top. Ehe, ni maoni ya kwake Mwijaku DC wa Insta kuhusiana na kitendo alichokifanya Billnass kwa mchumba wake au mkewe mtarajiwa Nandy cha kumpigia magoti, tena sio goti moja, magoti yote mawili. Lakini huu utamaduni tumeweza kuona umekuwa ukifanywa na wanaume wengi hapa Tanzania wakati wa engagement, wakati wa kuvalisha pete mwanamke wanakuwa wanafanya kitendo hicho. Kwa hiyo kwake Mwijaku ametafsiri kwamba ni kumsujudia mwanamke na sio na ambaye anatakiwa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwako hii mdau wetu wa Ink Media umelichukuliaje au umelionaje? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii at Ink Media, YouTube channel at Ink Media Online TV, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata matukio yetu mbalimbali.